Niko hapa Tandika kwenye migahawa midogo midogo kwa wajasiriamali wanaojishughulisha kupambania maisha. Habari yako mama?
Mzuri, za kwako?
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Priska.
Hongera sana kwa kuwa mpambanaji.
Asante.
Hebu niambie kwa kifupi, ulianzaje biashara yako hii?
Nilianza vigumu sana. Nilianza kufanya kwa mtu, nilivyopata na mimi maarufu na mimi nikafungua biashara yangu.
Na ulianza na mtaji wa shilingi ngapi?
Nilianza na mtaji kama 50,000 hivi.
Na sasa hivi mtaji wako umekuwa mpaka shilingi ngapi?
Umekuwa kama mpaka 100,000 hivi nini, ndio hivyo yani.
Na kwa siku unapofanya biashara yako mama ntilie hapa, unaweza kaingiza faida ya shilingi ngapi?
Faida unaweza ukaingiza yani 20,000. Sasa hivi biashara ngumu sana. 20,000, 25, 30.
Lakini watoto si wanaenda shule?
Watoto wanaenda shule ndio.
Si wanakula?
Wanakula.
Wewe unapambana.
Tunapambana na bado tunazidi kupambana.
Ni changamoto gani sasa unaipitia hapa ukiwa kwenye ofisi yako?
Changamoto zipo kwa kina mama lishe. Yaani changamoto hapa zilizokuwepo ni kama hivi tunapeleka hivi chakula. Yaani pesa tupati kwa wakati. Yaani hivi tunakopesha tu. Afu baadaye tunaenda kudai hela. Mtu mwingine anaweza akaondoka hajaacha hela. Yaani mtu mwingine anakula na kuondoka. Hela amebeba nayo. Haya, asubuhi unahangaika tunaanzia wapi msingi? Yaani ndio hivyo yani.
Pole sana.
Haya, asante.
Na sasa hivi watu wanasema kwamba sukari imepanda bei, wengine wanasema sukari imeshuka bei. Sukari mnanunua shilingi ngapi?
Tunashukuru kwa siku ngapi hizi hapa hizi. Naona kama sukari imeshuka bei. Tunanunua 3,600.
Na zamani mlikuwa mnanunua shilingi ngapi?
Mpaka 4,000 na tumenunua.
Na kwa siku unaweza kutumia sukari kama kilo ngapi hapa kwa ajili ya chai?
Naweza hata kilo 4 natumia kwa sababu napika tambi, napika kuna maandazi hapa, kuna chai kama hivyo yani. Ndio hivyo, vitu vingi tu napika pika.
Neno lako kwa wakina mama ambao hawapendi kujishughulisha na wanachukulia poa mama lishe.
Mimi ninachosema wajishughulishe, mama lishe yani ni kazi kama kazi nyingine.
Unaitwa nani?
Priska.
Umetisha sana. Na bwana kutoka kwa Priska hapa amezungumza mambo mengi kwenye mgahawa wake ambao unapatikana hapa Tandika sokoni. Mambo vipi?
Mambo safi ndugu yangu.
Natamani kulifahamu jina lako.
Jina langu naitwa Mohamed Bakari au naitwa Sheikh Mohamed.
Che Mohamed, tuangalie pale kwenye kamera. Che Mohamed, kuingia kwako kufanya biashara ya mgahawa ilikuwaje?
Kutokana na changamoto ya maisha tu na mimi nikaingia katika biashara hii na kweli Mwenyezi Mungu anajalia, alhamdulillah napata riziki ya kula na watoto, nashukuru.
Na haswa hapa unafanya biashara gani ya chakula?
Hapa biashara yangu chai, maharage, vitumbua, maandazi, chapati, kalimati, sambusa. Lakini huwa kalimati, sababu vitafuno vidogo vidogo vyote naletewa na watu. Mimi mwenyewe ni chai na maharage tu.
Chai na maharage. Na watu wanasema maharage bana asubuhi bila sukari hayaendi na chai bila sukari haiendi. Vipi bei ya sukari?
Bei ya sukari ni changamoto sana sana, yani inaturudisha nyuma vibaya mno.
Ikoje?
Iko juu sana. Kwa sababu kwa tuseme nanunua shilingi 5,000 mpaka 4,800 mpaka 4,600. Sasa hivi ndo nanunua shilingi 4,600 kilo. Wakati zamani tulikuwa tunanunua shilingi 3,000, 2,800. Sasa nashangaa sasa hivi sukari imepanda, maana hata ulisikia bei ya mafuta diesel, petroli imepanda, lakini kutoka lita moja haijafika katika 1,000 na, lakini sukari imefika katika 1,000 na kwa kilo moja kupanda kwake. Sasa kwa ni changamoto sana.
Na unawezaje kusolve kwa maana ya kwamba kikombe cha chai bei ni ile ile?
Kwa kweli kikombe cha chai bwana ni bei mimi sijapandisha.
Unawezaje kusolve na bei ya sukari ndio imepanda kama hivyo unavyosema?
Unaweza kupandisha lakini wateja usiwaone kwa sababu hali imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo sijapandisha wala sijafanya lolote kutokana na hali yenyewe imekuwa, nikipandisha basi na wateja wanakosa. Wanashindwa kuja kunywa chai kwa sababu itakuwa bei iko juu sana. Na hali yetu ya uswahilini kama unavyojua. Mtu kikombe anataka anunue huko pengine uswahilini kwa 200, sasa mimi kidogo ni nataka kupandisha ndio 300.
Chai.
Chai ya rangi 300, ya maziwa anafanya kikombe 400.
Vipi wateja wananunua sasa?
Wateja wananunua, wateja wangu kwa kweli nashukuru wananunua. Japokuwa hali imekuwa ngumu na mengi kutoka na hapo naanza kuungaunga, sijapata faida lakini imepatikana hela ya kula tu basi, lakini sina cha kuweka ndani kusema sijui kina hiki hakuna.
Nini maoni yako kwa wewe mjasiriamali ambaye unapambana hapa kwenye mgahawa wako Tandika?
Maoni yangu, serikali ijaribu sana kukazania kuhusu kwa bei ya sukari ishuke, kwa sababu tunasikia sukari imeshuka ipo bandarini.
Lakini kila siku nasikia katika vyombo vya habari tu sukari ipo, sukari huku bei hazishuki.
Kwa hiyo unawezaje kuhandle bei kubwa na kama hivyo unavyosema kwamba imepanda zaidi ya 1000 na wateja wako ukipandisha bei wanakuwa wanakata mguu. Wewe unawezaje kuhandle?
Mimi ninachokifanya kama zamani kwa napata hela kuweka ndani, si kufanya bajeti, sasa hivi ninachopata ni hela ya kula tu. Nikipata hela ya kula basi na wanangu natoka kwenda shule nyingine basi, lakini hakuna cha kuweka akiba ndani, sijui imetokea hiki sina sasa hivi kutokana na haba sukari.
Labda una ushauri gani kwa serikali kwa sababu ya hili janga la sukari?
Mimi ushauri wangu wa serikali wajitahidi sana kufuatilia wafanyabiashara ambao wanakuja, tunasema wanatulangua, kwa sababu serikali imesema kwamba sukari imeshashusha bandarini ipo na haijalipiwa kodi. Lakini ukija kuangalia huku bado sukari iko juu. Sasa naomba serikali wafuatilie sana kuwakamata wenye maduka jumla mpaka wajaje wafuatilie. Ombi langu lilikuwa ndio hilo.
Okay, ni changamoto gani unazopitia hapa kwenye mgahawa wako Tandika sokoni?
Changamoto hapa kwa kweli ni kubwa kuhusu wateja wangu, kama ninavyokuambia sasa hivi nimeshauza, lakini baadaye ni hela sio saizi. Wafanye biashara kwa baadaye nipate hela. Kwa hiyo ukija unaweza kumkuta mteja yupo au mwingine kashaondoka au mwingine anaweza kumkuta akamwambia mimi hela sina. Hizo ndio changamoto zangu zaidi.
Kwa hiyo unauza kwa kukopesha.
Ya.
Asubuhi mtu anakunywa chai kulipa jioni.
Kulipa jioni. Na sio mie tu peke yangu, mpaka na mama ntilie wote nakaa mpaka saa 2 usiku hapo. Utakuta wako hapo wanadai pesa zao.
Na ikitokea mteja sasa amekunywa chai tena gharama yake kubwa tu, na jioni la kwenda unamwambia bana sijapata kitu, inakuwaje?
Ndio basi unaenda naye hivyo hivyo, utafanyaje? Utasave naye kama mwenye duka atakwenda kumwambia bwana, nilichopata leo kama niko natoa nanunua sukari kiasi kadhaa, basi naambia bwana nimenini, lakini nimepungukiwa na shilingi 2000, 1000, maisha yanaenda.
Tukumbushe jina lako bana.
Jina langu naitwa Muhammad Bakari au Sheikh Muhammad.
Za kazi.
Safi tu.
Hebu tuambie, unapokuwa hapa kazini kwanza huwa unaingia saa ngapi?
Naingia hapa saa 2:30.
Asubuhi. Wewe hauzi chai maana yake?
Siuzi chai, nauza mchana tu.
Kwa nini huuzi chai?
Changamoto tu za biashara. Nimeona tu bora nipike mchana.
Au ndio bei ya sukari?
Sukari 5,000 kilo hailipi.
Wewe mpaka umeacha kuuza?
Nimeacha kuuza kwa sababu ya changamoto za sukari kilo 5,000.
Kwa nini wewe usipandishe bei ya kikombe cha chai?
Wateja hawafiki bei sasa. Ukiwaambia 300 wanunue, wanaona bei kubwa.
Kwani zamani sukari mlikuwa mnanunua shilingi ngapi?
Tulikuwa tunanunua 2500, 2000, 2300. Lakini sasa hivi 5,000, 4500 kilo.
Pole sana. Na vipi bei ya mchele?
Bei ya mchele nayo imepanda. 2800, 3000, 3500.
Na zamani ilikuwaje?
Zamani ilikuwa 1800, 2000, 2200, imezidi.
Sasa mnawezaje kuhandle biashara kwa maana vitu vimekuwa gharama juu na nyinyi mmepandisha bei ya sahani ya chakula au bei ipo pale pale?
Bei iko pale pale, 1500, 2000 sana.
Wito wako kwa mamlaka kwa maana ya serikali ni nini kuhusiana na bei ya mchele na sukari?
Watupunguzie bei kidogo, angalau na sisi mamalishe tukipambana tupate hata 200, 300.
Unaitwa nani?
Naitwa Maimuna Chalid.
Una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Wanaishi kwa kazi hii?
Naishi kwa kazi hii, wanangu wanasoma kwa kazi hii.
Hongera sana, endelea kupambana.
Haya, asante.
Bana, tuko kwenye mgahawa wa mama mwingine hapa Tandika sokoni. Uzuri tunaongea nao live kupitia Global TV. Habari yako mama?
Salama kwema.
Hongera kwa kazi.
Asante.
Mama mpambanaji, unapambana kwenye eneo lako la kazi. Hebu tuambie changamoto unazopitia hapa kwenye kazi yako.
Changamoto ngumu tu. Sio chakula tunachopika kidogo na viishi.
Unasema?
Tunapika chakula kidogo, lakini biashara ni ngumu, haviishi.
Chakula anapika kidogo lakini kuisha inakuwa ni shida. Unadhani ni kwa nini?
Hali ngumu.
Kwa hiyo unawezaje kuhandle kama chakula unapika kidogo na akiishi?
Kuende kwake ndio hivi maisha tusie, sababu mchele ni bei mbaya. Mchele kilo 2800 mpaka 600 hailipi.
Zamani mchele mlikuwa mnanunua kilo shilingi ngapi?
1800, 1600 mpaka 700.
Unadhani kwa nini umepanda sasa kwa haraka kiasi hiki?
Hapo ndio sielewi.
Nini maoni yako sasa kwa mamlaka?
Watupunguzie bei vitu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.